الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Sehemu nne jihadi ni fardhu ain. Moja ni hii tuliyoitaja, wa idha stunfirtum fanfiru, bimaana idha stanfarakum waliyu amrikum liljihadi fi sabilillah fanfiru wujuban. Anapoamrisha kiongozi wenu mutoke kwenda kupigana fi sabilillah, ni wajib kumtii katika hilo. Walmawdhi'u athani, sehemu ya pili kwa maana yake, idha jaa aladu hatta wasala ila albalad wa hasara albalad sara aljihadu fardha ainin wa wajaba ala kulli ahadin an yuqatila. Anapokuja adui akafika katika nchi ya Kiislamu, akaizunguka ile nchi ya Kiislamu, maana antum muhasarun, mko katikati, mmezungukwa na maadui, wamewafungia pale katikati. Asema sara aljihadu fardha ainin wa wajaba ala kulli ahadin an yuqatila. Hapa sasa itakuwa jihad ni fardhu ain na ni wajibu kwa kila aliyoko pale, walipozungukwa pale, ni wajibu kwa wao kupigana katika hali kama hii. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hatta ala an-nisa'i wash-shuyukhi alqadirin fi hadhihi al-hal lianna hadha qitalu difaa'. Mpaka wanawake pia itawajibikia, mpaka wazee pia itawajibikia kwa kadri ya vile watakavyoweza, kwa sababu sasa hivi wajitetea, hamna njia. Mkiwaacha wale maadui wakiingia wataleta uharibifu mkubwa. Kwa hata ikibidi kupiga mawe kwa juu ya nyumba, wazee wangeti juu ya nyumba mbeba mabloki, wakipita jamaa piga warusha, adui mawe mawe, na wale vijana kule piga risasi na wale. Sasa hali kama hiyo ni tofauti, sababu hamna njia, ni lazima mjitetee, mmezungukwa katika hali kama hiyo. Alhalatu thalitha, hali ya tatu, idha hadara as-saffu waltaqa as-saffani, yanapokutana makundi mawili ya waumini na ya makafiri, safu mbili zile zimekutana katika vita, safu al-kuffar wa safu al-muslimin, zikakutana safu ya makafiri na waislamu. Sara al-jihadu hinaidhin fardha ainin. Hapa sasa ishakuwa jihad ni fardhu ain, hufai kukimbia pale, tayari mko katika safu ya vita. Wala yajuzu li ahadin an yansarifa, wala haitafaa kwa mtu yoyote kukimbia pale, kuondoka katika ule uwanja wa vita. Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Hakuna kuwapa migongo sasa, ni ung'ang'ane hapo hapo, kwa sababu kule kugeuka kukimbia kwa vunja moyo wale wenzako, na yaweza kuwa ni sababu ya watu kufanya nini? Kushindwa katika vile vita. Waman yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyizan ila fi'a faqad baa bighadabin min Allah. Ukigeuka ukikimbia na huna sababu ya kisheria, sababu za kisheria kwa mfano mwajifanya mwakimbia ili muwavute wale maadui, wakija mwavamia. Sasa hapa ni ule ujanja na tactics za vita. Hii ni masala mengine, sio kuwa wakimbia. Au kuna wengine nyuma waumini waja, kuna jeshi la kutia nguvu laja, kwa hivyo mkarudi nyuma ili kuungana na wao muje muvamie, sawa. Sio hivyo, faqad baa bighadabin min Allah wa ma'wahu jahannam. Huyu anayekimbia apata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, na makazi yake ni katika moto wa jahannam. Wa bisa al-masir, kazi mabaya aliyoje kuingizwa ndani ya moto wa jahannam. Kwa safu zikishakutana pale, khalas, yasbiru wadhkuru Allah kathira, kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, fasbiru idha laqitum fi'atan fasbiru, fanya subra pale, ndio kwenye pepo pale, usirudi nyuma.
Ila ikiwa ile idadi ni kubwa sana ya kufar, kuna idadi ambayo imewekewa, kuanzia idadi hii mwaweza kuondoka pale, kama alivyofanya Khalid ibn al-Walid. Haijatokea hapo katika historia ya binadamu tangu waumbwe, jeshi la watu zaidi ya 200,000 la pambana na jeshi la watu 4,000. Wewe uliona wapi? Isipokuwa katika Ghazwat Mu'ta peke yake, katika historia haijatokea watu 4,000 kwa 200,000. Salala, nani waweza? Masahaba waliingia katika hiyo vita, wakapambana pale, wakauawa waliouawa katika wale makamanda. Aliposhika bendera Khalid bin Walid akajua hapa hili jeshi nitaliangamiza nikiliingiza pale ndani, wani wengi sana. Akawa yuarudi akienda, yuarudi akienda, mpaka wale maadui wakadhania kuwa yuwavuta kwenye jangwa. Sema huyu yuwavuta kwenye jangwa, ndio kwao kule, hamtamweza. Na alikuwa akitumia ujanja wa ajabu katika vile vita, radhiyallahu anhu arda. Asubuhi akipanga wanajeshi mbali kama 100 hivi, kisha wafunga miti nyumba ya farasi wao, mijitagaa ya miti mikubwa, kisha waambia vita kabla vijaanza, nyinyi mshukeni muje mbio. Wakija watifua vumbi wale wa Roma wakiangalia wajua waja wengine walikuwa wachache, tunshindwa nao, twaminyana nao, je wakija na wale, kumbe ni wale wale tu. Kisha yobadilisha zile sura, wakulia waleta kushoto, kushoto. Henka alikuwa ni mtu mwerevu sana katika vita, radhiallahu anhu Khalid ibn Walid. Huyu kwa nini mashia wajua mchukia? Kwa sababu Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu sallata ala al-Furs Khalid ibn al-Walid. Daula ya Furs imeangushwa na Khalid ibn al-Walid. Abu Bakar aliwasalitishia Khalid ibn al-Walid. Oh. Subhanallah, radhiyallahu anhu arda. Ikiwa katika ghazwat Mu'ta peke yake Khalid ibn al-Walid kwa mkono wake amevunja panga 9. Panga 9 amezivunja. Huyu mtu alikuwa afanya nini huyu? Unajua upanga wa vitani vile unavyokuwa, akata watu vichwa mpaka ule upanga wavunjika, achukua mwingine, avunja, achukua mwingine, 9. Vijana watakaoelezewa kuhusu hao watu, sio vijana viazi vya mtuzi hapa, viazi vya karai. Wallahi alazim ya akhi, angalia walivyokuwa salaf, masahaba walikuwa vipi. Leo muona kijana sijui anyoa vipi, ajishikashika hivi, baba we, washindana na dadako kwenye kioo. Kunani mwanamume mzima? Sikia waume hao. Na hawa ndio subhanallah, nusra bana, nusra hawa. Allahu almusta'an. Yani lau kama zitatokea zegere zegere za kawaida za kimtani mtani hivi, hapa tatabu sana. Lakini angalia wanaume hao radhiyallahu anhum warḍahum. Almuhim, zikikutana safu mbili haufai kukimbia. Katika kabair, madhambi makubwa yanayoangamiza, atawalli yawma az-zahf, katika sab'a al-mubiqat, kukimbia katika vita. Al-mawdu' ar-rabi', kumalizia sehemu ya 4, idha ihtija ila al-insan bi an yakuna as-silah la ya'rifuhu illa fardun min al-afrad, ikiwa mtu atahitajika, kwa mfano kuna silaha fulani hakuna anayejua kuitumia isipokuwa wewe. Kwa kiongozi akwambia fulani, bwana lazima uwepo katika vita kwa sababu ile silaha fulani wewe ndio waijulia. Hapa huna pa kukimbia, lazima uhudhurie katika vile vita kwa sababu wewe ndio mwenye ujuzi ule peke yako. Kwa hivyo idha ihtija ila al-insan bi an yakuna as-silah la ya'rifuhu illa fardun min al-afrad wa kana an-nasu yahtajuna ila hadha ar-rajul لاستعمال هذا السلاح الجديد مثلا, ikawa watu wamuhitajia huyu bwana, sema wakana an-nasu yahtajuna ila hadha ar-rajul, ikawa watu wamuhitaji huyu bwana لاستعمال هذا السلاح الجديد, ili kutumia hii silaha mpya hii. مثلا قال الاستماع هذا السلاح الجديد مثلا، فإنه يتعين عليه أن يجاهد وإن لم يستنفره الإمام.
Wadhālika li'annahu muhtajun ilayhi, itamwajibikia yeye huyu bwana kwenda katika vile vita kwa sababu ahitajiwe ile silaha yataka kutumiwa, ni silaha mpya, pengine yeye ndo ajulia, lazima ahudhurie pale. Kwa mfano ni gari fulani la vita, hakuna anayejulia kulipeleka isipokuwa yeye, wajibu wake kuwa pale ili anusuru wenzake. ففي هذه المواطن الأربعة شيخ ابن عثيمين sema hizi sehemu nne yakunu aljihadu فرض عين، jihadi ni فرض عين، وما سوى ذلك فإنه يكون فرض كفاية. Ama nje hapa basi itakuwa ni fardhu ya kutosheleza, wakifanya baadhi ya watosheleza.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو.